Habari yako mtazamaji wa Kids Generation. Nichukue nafasi hii kukushukuru au kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyote ambao mnaendelea kufuatilia kazi zangu kupitia katika mitandao ya kijamii, hasa kupitia Facebook, katika page yangu ya Kids Generation, kupitia Instagram Linus Patrick 95, kupitia Twitter @LinusPatrick1, kupitia katika ukurasa wangu katika YouTube channel ambayo ni Kids Generation TV. Niseme tu kwamba Kids Generation bado tupo kazini, tunaendelea na kazi ya kuhakikisha tunawatetea watoto au tunasimama na watoto kwa ajili ya kuhakikisha wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikwambie kitu kimoja, right, kipindi ukiwa mdogo au ukiwa mtoto usingeweza kupatiwa mahitaji yako ya msingi, haki zako za msingi, yale yote ambayo unahitaji, zikiwa ni haki zako, lakini ni wajibu wa wazazi, walezi au wasimamizi wako. Huenda usingekuwa katika hali ambayo upo sasa hivi. Imagine huyu ni mtoto na mwenyewe anahitaji malezi, anahitaji maandalizi ili yeye aweze kufika mahali ajisimamie, aseme kwamba mimi na mimi naweza kuzungumza, naweza kufanya kila kitu kitu changu. Sasa lengo la Kids Generation, sisi tunadili sana masuala ya haki za mtoto. Masuala mengine kuna wengine ambao wanashughulikia, lakini sisi tunakaa kwa upande wa kusimamia masuala ya haki na ustawi wa mtoto. Vile vile kuangazia swala zima la wajibu wa wazazi kwa watoto, na vile vile watoto wana wajibu gani kwa wazazi. Kwa hiyo nimekuwa nikitoa video mbalimbali ambazo zinaelezea masuala mazima ya haki kuhusu vipaji na masuala mengineyo. Ni matumaini yangu kwamba mnaendelea kuyafanyia kazi yale yote ambayo mnayapata kupitia Kids Generation. Lengo ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hakuna mwenye lengo la kubomoa. Tunaposema tunasimama upande wa watoto, sio kuwapa watoto kiburi, bali tunataka tuwajenge katika misingi ambayo kizazi kitakachokuja kiweze kusimama chenyewe na kujitegemea. Kwa sababu gani? Wazazi au sasa watu ambao tumeshakuwa watu wazima, utafika muda tutazeeka, wengine wataondoka katika dunia hii. Je, hiki kizazi ambacho kitabaki kitakuwa katika misingi gani? Hilo swali litaweza kukufanya uweze kujua kwamba tuna kazi kubwa ya kuhakikisha watoto hawa wanaandaliwa hasa hasa katika swala zima la haki na wajibu na ustawi wao kwa ujumla. Tukiziangazia sheria ambazo zimetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria namba 21 ambayo sheria namba 21 iliyotungwa mwaka 2009 inayohusu masuala ya watoto, inaelezea kabisa haki zote za msingi za mtoto. Kwa hiyo sisi tunapitia hizo sheria na kuweza kuzileta kwenu au kuweza kuzifafanua mbele yako ili uweze kujua kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya. Nikwambie tu uendelee kufuatilia habari hizi kupitia katika kurasa zangu, hasa katika ukurasa huu wa YouTube na Facebook na Instagram, vile vile kupitia katika blog yangu. Nikwambie tu nikutakie utazamaji mwema, lakini kikubwa ni kuchukua hatua kuhakikisha tunawasaidia watoto hawa wanafika sehemu fulani. Natakia muda mwema. Mimi Linus Patrick, CEO au mwanzilishi wa Kids Generation. Asante na muda mwema.